Unahitaji nini hasa?
Nataka wewe bibi yangu.
Kitu kidogo kina mambo kikubwa hiki.
Oh mama.
Karibu tena kwa mara nyingine katika kipindi hichi cha Movie Premier. Tuna habari nyingi na movie nyingi pia. Yaliyopo leo. Mr. and Mrs. Sajuki ni makala iliyotengenezwa na Wajay Film Company ikishirikisha wadau mbalimbali wa sinema, huku wahusika wakuu ni Wastara na Sajuki.
Furahia, furahia, pendo nalonipatia.
Hata mimi taumia, siku tayonipotea.
Pia usikose ile listi ya matangazo matano ya sinema ambazo zipo na zinazoingia sokoni. Na baadaye kusikia mahojiano kutoka kwa msanii mkongwe katika tasnia ya filamu nchini, Richard Mshanga almaarufu aka Mr. Masinde.
Inawezekana tu ukawa unafanya kazi, unasifiwa tu mtaani kwako ama unasifiwa mitaani na kwingine katika Tanzania, lakini uthibitisho kwamba kweli wewe haya wanayosema Watanzania ni ya kweli ni nini? Ni tuzo.
Katika sinema ya kwanza, documentary ya Mr. and Mrs. Sajuki ni makala ambayo imetayarishwa na Wajay Film Company. Ni makala ambayo imehusisha matukio mbalimbali yanayohusu maisha ya wasanii wawili, Wastara na marehemu Sajuki, kutoka mwanzo wa mahusiano yao na mwisho.
Nimepoteza mboni yangu, ni adhabu kubwa kwangu. Hivi sasa sijiwezi, nafanyiwa kila kitu. Nimepoteza mboni yangu, ni adhabu kubwa kwangu.
Mahaba yake nifananishe na nani? Kupata mfano wake hatutokea amini. Elewa mimi ni wako, sikuachia silani.
Nibebe kwako pendoni, nilee mwako moyoni, nitunze mafichoni, nifariji matesoni, nitunze mafichoni, nifariji matesoni. Kukupenda penda nakupenda. Nimepoteza mboni yangu, ni adhabu kubwa kwangu. Hivi sasa sijiwezi, nafanyiwa kila kitu.
Sinema hii umehusisha watu mbalimbali ambao wamezunguka maisha ya wasanii hawa, Wastara na Sajuki. Ni makala iliyojaa simanzi, huzuni, lakini walikutanaje na kuwa mke na mume?
Mimi nilimfahamu Sajuki kama director, kama mtunzi wa story, na aliletwa kwangu na Shija. Na alipofika kwangu, ni mtu fulani ambaye alikuwa muoga, yani kulingana na hali iliyopo kwa wakati ule huwa anajihami sana. Kwa hiyo alipofika kwangu akaniambia, bwana, mimi nimeletwa kama director, nije nikuangalie huyu msanii, kuna kazi tunataka tufanye, lakini hatujajiandaa vizuri kuhusu kipato. Kwa hiyo naomba uwe pamoja na sisi, utusaidie pale panapohitaji support yako, tusapoti. Basi tukakubaliana, nikamwambia hakuna shida, lakini mimi nafanya kazi na muda wangu mwingi sana nautumia nikiwa ofisini. Lakini kwa sababu mmeniomba, na mimi itabidi niwaombe kama inawezekana, na madhali story yenu mmenieleza ni watu watatu, basi mje kufanyia mazoezi nyumbani kwangu. Akanikubalia akasema sawa, tutakuja kufanya mazoezi nyumbani kwako. Lakini pale pale kuna kitu fulani nilikiona kwa Sajuki na kwa Shija, nikawa kama nawatania, lakini kumbe nilikuwa nawaeleza ukweli. Nikawa nasema nawaeleza, unajua kuna tabia fulani nimeziona kwenu, sasa nawatania tu. Wewe Sajuki mtu fulani ambaye unakasirika mara moja, namtania. Nikamwambia na Shija, wewe Shija mtu wewe ni mzembe mzembe fulani, yani hupendi shida, yani hivyo.
Makala ya Mr. and Mrs. Sajuki imeandaliwa kwa ustadi mkubwa kwa kukusanya matukio yanayohusu maisha ya wasanii hao yaliyojaa mikasa, huzuni, maradhi hadi kifo. Tunaye Wastara na ana ushauri kwako wewe mtazamaji.
Ninachoweza kuambia Watanzania na wasio Watanzania, maisha ni uvumilivu au maisha ni safari ndefu sana. Unapoianza unajua pale ulipotoka, lakini unapoelekea hujui kama unakwenda utafika salama, la nini vitakukuta njiani. Na hakuna hata mtu mmoja ambaye anaomba matatizo. Kwa kuna watu wengi wanakimbia wenzao ni matatizo, lakini ukumbuke kwamba ambaye amekutana na tatizo sio kwamba ameomba.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na utulivu, kwa sababu yeye ndo kanifanya mpaka nimesimama hapa.
Limemkuta tu, anaweza kusema ni mpango wa Mwenyezi Mungu ndo anayepanga hayo yote, kwa sababu huwezi kuishi kwa raha mpaka siku ya mwisho wakati wewe ni binadamu.
Wakati mwingine huwa najiuliza, hivi mimi singekuwa kama Zuchu, ingelikuwaje mimi?
Umeumbwa kwa ajili ya mitihani na kumtumikia Mwenyezi Mungu.
Nadhani ningeshapotea dunia, na hii kutokana na umaskini ambao nilikuwa nao, lakini Mwenyezi Mungu ni msiri na anafanya mambo makubwa sana katika na ndio maana jambo lolote linalokutangulia mbele yako huwezi kuliona.
Ili uwe mtiifu kwa Mola lazima upitie mitihani. Kwa hiyo tunataka tujaribu kuyashinda majaribu. Na majaribu ni kama haya ambayo nimepitia mimi. Lakini sikuonyesha kumchukia mume wangu,
Nani kaiona kesho? Nani kaiona baadaye?
sikuonyesha kumchoka,
Hakuna. Hili ndio ambalo limenikutanisha
sikuonyesha tofauti yoyote wala kwamba amebadilika, amekuaje, yuko vipi, sikuonyesha. Nilikuwa naumia moyo kwa kile ambacho kilikuwa kinamkuta. Na si mimi tu kwamba nilikuwa naonyesha upendo, lakini upendo wake wa dhati ndio ulinifanya mimi nimpende, nimuonyeshe yote niliyomuonyesha. Upendo hauwezi kutoka upande mmoja hata siku moja.
Sikuwahi kujua kama mimi ningekuwa nikasukuma mpaka watu wakashangaa, hata mimi mwenyewe nikajishangaa.
Haiwezekani mimi Wastara nikawa nampenda Sajuki au Sajuki anipendi nikawa na uwezo wa kuvumilia tu. Lakini upendo una upande zote mbili.
Upendo wa dhati ambao ulikuwa ndani ya nafsi
Mtu usipendelee kupendwa peke yako.
Wastara na namna alivyonitazama, yeye ndo aligundua mabadiliko yangu.
Unapoona unaonyesha upendo wa dhati, basi na wewe unatakiwa kurudisha upendo. La kama huwezi, ni bora afadhali ukashindwa kabisa kuliko kumtesa mwenzako.
Wakati mwingine nilijaribu kujirudia kwamba vipi hapo una kasoro hii, leo itaonyesha.
Kwa sababu pindi atakapopata matatizo yule mtu ambaye hujampenda kwa dhati, huna uwezo wa kuvumilia shida zake.
Kumbe dawa kwangu ilikuwa ngumu, hata sindano ndo nilikuwa kabisa, kwani nilijiona kuwa nipo sawa, lakini alinikokota.
Kwa sababu hukumpenda kutoka moyoni. Ili ukimpenda kutoka moyoni uko tayari kuvumilia kila kitu. Tukumbuke kwamba duniani hapa tunapita tu.
Sinema nyingine ambayo tumeweka katika uchambuzi ni Radio Presenter ama Radio Presenter. Sinema hiyo imetengenezwa na Cream Entertainment na kusambazwa na Step Entertainment ikiongozwa na Seif Puche. Sinema ya Radio Presenter inahusisha vitisho, mapenzi yanayomhusu Auntie Ezekiel.
Naitwa Tuntu, ukiniita Tuntu hujakosea, hujaharibu kitu chochote kile. Naona raha sio, naona furaha. Kuna watu kama wanaona nimerudi kwenye mood hivi, na hii mood ilipotea kwa kipindi kirefu sana, sio? Naona raha, sema nyama nyama nyama, sema nyama.
Baby, vipi? You okay?
Umetoka?
Ah, nimetoka huko kwa rafiki yangu mmoja, nimeenda kumwona.
Ukisema umepata wapi kwenda kwa rafiki yako?
Yaani niliona tu naenda mara moja nitawahi kurudi.
Basi kuaga. Umeanza lini? Kwa unapojisikia kwenda unatoka tu unakwenda, si ndio? Next time nione tena hivyo.
Tuntu ambaye amechezwa na Haji Salum aka Mboto ni mmoja wa wasanii wanaofanya sinema hiyo kusisimua. Radio Presenter ina utofauti gani na sinema nyingine za kibabe na mahusiano?
Movie ya Radio Presenter ni movie ambayo naweza nikasema ni movie ambayo ilikuwa ya kipekee, ya kitofauti sana. Na utofauti wake mkubwa umepatikana kwa sababu ni idea ambayo watu wengine hawakuwahi kufikiria kufanya. Kwa hiyo mimi nimeweza kufanya radio presenter, ni mtangazaji wa radio kwa Kiswahili. Kwa hiyo yule mtangazaji wa radio na misukosuko yake ambayo amekutana nayo. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa ya.
Imehusisha wasanii wakali wanaotamba katika tasnia ya filamu kama Auntie Ezekiel, Mzee Nguo Gani, Biso na Biso, Sudi B na wasanii chipukizi wanaokuja juu katika sinema. Tuko na Tuntu ambaye anatuelezea ni sehemu gani katika sinema hii anayoipenda na kuifurahia na inamsisimua, na pia anakuambia wewe mtazamaji uitafute na kuiangalia.
Kuigiza kwenye radio presenter, kitu ambacho mimi kilinivutia sana ni ile unajua mimi sio mtangazaji wa radio, lakini kitendo cha kuingia studio na kuweza kuongelea kama vile ambavyo mapresenter wenyewe wanavyofanya ilikuwa ni kazi nzito, lakini kumbe nikaja nikaiweza, nikawa naweza kuzungumza habari zenyu bana, ni ajeje. Kwa hivyo vitu vya namna ile huwa wanaviweza watu wachache sana.
Na sisi wengine huwa hatuviwezi, ni vigumu sana kwetu ya.
Nipo na mtu mzima God ama Salvador ndo mgeni wangu. Niliwaeleza tangu jana man kwamba nitakuwa na mgeni maalum man. Anaitwa God ama God Salvador. Maliza matatizo man. Sasa naomba nizungumze kwamba niko na wasikilizaji wangu na wale watu ambao tulitofautiana, nimerudi tena na nasema kwamba I'm happy for everything. Kwa hivyo kama unakuwa uko mbali na mimi, jivute karibu man. Una furaha, una amani man.
Tano bora hizo ni tano kali kutoka Movie Premier. Angalia sasa kuanzia namba 1 hadi nambari 5. Je, katika wiki hii unajua nambari 1? Angalia sasa.
Ni vita, ubabe, mauaji, dharau,
Nitanyonyoa nywele zako hizo nikuchune chune kama kuku.
Sikuogopi wewe, sikuogopi na wewe kunifanya chochote mpumbavu, na mimi kwenye hela sina maslahi. Naweza nikakuua.
usaliti.
Lengo lao baya sana.
Wewe unaweza kazi kabisa.
Ya, naweza.
Shika.
Leo Media inakuletea
Siku zote uhai una thamani kwa kiumbe chochote kinachoishi chini ya jua, ila mimi kwangu imekuwa tofauti kidogo. Siku zote pesa mbele yangu ndiyo ina thamani kuliko uhai, na haya yote ninayofanya ni kwa niaba ya kukidhi mahitaji ya familia yangu. Nina imani zipo familia zinazokula rakaa moja kwa siku, na pia zipo familia zinazokula rakaa tatu kwa siku, na zipo familia duni zaidi ambazo hazipati hata rakaa moja kwa siku. Sitaki kujiuliza kwa nini hali ya kuwa Mungu amenipa macho ya kuona.
The Babylon kukujia hivi karibuni.
Tutaendelea kuishi na huyu mwanamke paka.
Ungeniumiza ungefanya nini?
Nitaonyesha.
Hakuna mtu ambaye anaweza kuipiga teke dunia hii ambayo imesimama afu naye akaendelea kuishi.
Sura mbaya kama nini?
Siri iliyofichuka kabla ya wakati wake imesababisha leo ikawa jana.
Umejisahau kwa lipi kwanza?
Kwanza ni kibaraka mchafu, alafu anakuja na mbwembwe.
Sema na aliye na mpini, kwa maana utaumia hata ukivuta wewe. Mr. Masumbuko aliyetangulia amemwaga kiporo, kwa maana dharau yake haikukamilisha safari, na msaada anayemtegemea ni damu iliyomwagika kwa kurudia njia alizopita kipindi saa yake imepoteza majira. Mr. Masumbuko, hawa ni wanao, wanatafuta, wanaumia. Badala ya kuongeza nguvu zako, unapunguza kabisa. Kutoka katika mikono salama ya Farasi Entertainment inayokutanisha Hashim Kambi, Blandina Chagula, wengi tumemzoea Johari, Isike Samuel, Frank Kusena, The Big Daddy Benjamin Solomon na upcoming kibao Mr. Masumbuko imeongozwa na Rashid Ngayama, also known as Pete. Ni vyema ukapata nakala yako halisi sasa.
Hiyo ndio nia yangu kubwa sana.
Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi ni mtukufu na ni mwingi wa upendo juu ya viumbe wake wote waliopo chini ya mbingu. Aliumba watu wa aina mbili kwa kuipamba dunia, mwanamke na mwanaume, na aliweka furaha na huzuni kwa viumbe wote hao wawili ili kupima imani yao juu yake. Kipindi cha furaha ni kipindi ambacho kila binadamu anatamani kikae daima, kwa sababu moyo huwa na amani, furaha na vicheko, na kuona kuwa hakuna maumivu katika maisha. Huwezi kuamini kuwa kuna Mungu kama utabaki daima kwenye furaha. Ili uamini kuna Mungu ni lazima upitie katika majaribu, na katika majaribu hayo kuna machozi, huzuni, wakati mwingine hata njaa. Ufukara huingia katika majaribu, hata shetani pia. Ili uweze kushinda majaribu yao lazima uwe imara, lazima usimame na lazima uwe na imani, kwa sababu hakuna anayependa maumivu. Siku zote nilitamani kuwa mwenye furaha, nilitamani kuwa na tabasamu, nilitamani kuona familia yangu ikicheka, lakini sikuweza kupinga huzuni, sikuweza kupinga matatizo yasinifike, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo anayejua kesho. Hakuna binadamu yoyote anayejua kesho, anayejua baadaye. Laiti kama Mungu angetupa uwezo huo, basi kila mtu angekuwa anakimbia na njia yake. Lakini kwa sababu sisi ni viumbe na tuko chini ya mamlaka ya Mwenyezi Mungu, hakuna binadamu mwenye mamlaka na mwili wake isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake.
Siamini kama unatumia akili zako hizi zenyewe ama ni matope mama.
Maamuzi yangu mimi hawezi yakaingiliwa na mtu mwingine yoyote.
Sihitaji uwe na mahusiano na huyu mzee.
Ni vipi mtoto anaweza kuratibu mapenzi ya mama yake?
Wewe niachie kila kitu, mimi nitamaliza.
Hili jambo mimi nalitamani litokee hata leo hii.
Mbona una haraka hivyo?
Mimi niko tayari kusubiri mpaka kesho.
Sahau.
We.
Nilijua kabisa kwamba mwanao atakuwa kikwazo katika jambo hili.
Unahitaji nini hasa from that woman?
Sitajionea kwa macho. Unanijua?
Namchukia sana babangu.
Mimi ni mtu mbaya kiasi gani mpaka mwanao ananichukia namna hii?
Nimechoshwa na matendo ya kikatili aliyokuwa akinifanyia mzee huyu.
Ina maana hujazoea tu?
Wewe unatakaje?
Niache nikuchezee mpaka niridhike.
Sijakuuliza wewe mzee, mbona jishaua?
Una wala hakikuhusu.
Moyo wangu unazidisha mapenzi juu yako siku hadi siku.
Wache moyo wako unge.
Wenda saba.
You bastard.
Na nikisikia umepiga kelele na kuua.
Wewe umemuua mama yangu mimi, si ndio?
Amemuua mama yake, sasa anataka kunimaliza na mimi.
Niko tayari kwa hilo.
Kama mhusika ulikuwa unamhitaji, si tayari umeshampata?
Sijaridhika.
Lazima nijue ni kitu gani ambacho kimemuua.
Na hata kama ingekuwa ndio hivyo, mimi siwezi kumuua mume wangu kwa ajili ya mwanaume wa nje.
Sihitaji ulitaje jina la mzee wangu kwa sababu wewe mama ni msaliti.
Kwa nini unaniambia hivyo?
Sina maana hiyo.
Mbona sijakuelewa, unamaanisha nini?
Usijesema kwamba sijakupa nafasi wakati sheria inachukua mkondo wake.
Kwa nini unanifanyia hivyo?
Usinipige pige chenga.
Ukweli Stewart ni kwamba
nahitaji kujua ukweli.
Mr. Samora amepanga anataka kunioa.
Mama wewe ulioni kosa?
Wala.
Kwa nini usiwaache tu na maamuzi yao?
Sitaki.
Kwa nini unanionea wivu hivyo?
Hizo ni hisia tu.
Hata jina hujaniambia jina. Nani amenipiga na mpira?
Yaani mimi ndo maana nilikuwa sitaki kukwambia.
Una haki ya kumwita Zawadi kwa sababu uliokota Mwenyezi Mungu kakuletea barabarani.
Mama, mimi nimeapa kukaa na mke wangu na nitakaa na mke wangu mpaka kufa kwangu, na hapa sitoki, nakwambia. Huyu ni mke wangu. Spidi, mnafanya nini hapa? Wewe unalala?
Na mimi naomba kucheza.
Ucheze nini? Show.
Kuwa na wewe upate yako.
Mama. Oh, huyu mume wangu lazima nilale naye.
Na siku zote ambao unadhani ndiye ataikupa faraja, amani katika maisha, ndio huwa anageuka na kupa machungu kiasi kwamba mpaka unasema mimi sitopenda tena. Lakini hapo pakitokea mwingine Unamkubalia kwa sababu maisha yanaenda tu.
Zawadi, unavuta sigara?
Raymond, naomba uniache na maisha yangu. Kuna vitu hujui kuhusu mimi, so please.
Usinijibu hivyo, unasikia? Usinijibu namna hiyo. Nakwambia kabisa usinijibu hivyo.
Nakujibu.
Usinijibu hivyo. Usinijibu. Unamjibu nani? Nitakuchapa makofi. Usinijibu hivyo mimi.
Na kuuliza unataka kujibu vipi?
Nakupenda, lakini siwezi kuendelea kukaa na wewe nikapoteza mtu ambaye nampenda. No way. Pack your things and leave.
Asante mamangu, nitaondoka. Nitapakia tu vitu vyangu na nde.
Naitwa Richard Mshanga, lakini pia jina langu la kwanza kabisa ni Masinde. Aha. Na ni mzaliwa wa Kilimanjaro. Aha. Na pia vile vile shughuli za sanaa hizi nimezianza muda mrefu sana. Nimezianza tangu nikiwa shuleni, ya shule ya msingi. Mimi ni msanii, nilikuwa nikicheza ngoma, nilikuwa nikipiga ngoma, nilikuwa nikiimba. Na nikaenda baadaye masomo yakawa yamenibana, nikawa sikujihusisha tena na mambo ya sanaa mpaka ilipokuja kufika tena mwaka, ilikuwa mwaka 96, nikarudi tena kwenye mambo ya sanaa. Aha. Kuna kazi nyingi ambazo nimefanya. Nimefanya tamthilia nyingi tu, kianza na Tamchungu, zipo Dumaza, zipo Gumbizi, Hatia, nyingi kweli. Kitu hasa ambacho kimefanya tamthilia ikapotea ama ikapoteza mvuto ni kwamba sasa hivi watu wamepoteza morali. Alafu niseme tu wasanii wa leo hawapendi sana kufanya mazoezi, hawapendi kujituma, yani kwa ujumla hawapendi vitu vigumu, hawapendi mazingira magumu, wanapenda vitu vyepesi vyepesi. Kwa hiyo tofauti na sisi huko nyuma, sisi tulikuwa tukifanya sanaa hasa kwa kujitoa, kwa kujitolea, na mara nyingi ilikuwa sisi ndio tunaotumika zaidi katika kuimarisha na kukuza na kustawisha makundi ya kwetu, na pia tulikuwa tunagharamika katika hali ya kutafuta mafunzo. Lakini tofauti na siku hizi, msanii anataka akiingia kwenye kundi basi akikaa mwezi mmoja anajihisi kuwa amekaa sana bila mafanikio. Lakini sisi wakati ule tuliweza kukaa kwenye kundi zaidi hata miaka mitatu minne bila mafanikio, lakini tulivumilia. Umeona, tukiwa kwenye mafunzo, tukiwa tunafanya matamasha katika hali ya kupata fedha za kujikimu, na kulikuwa kuna ushindani wa ndani ya makundi na kati ya kundi moja na jingine, tulikuwa tunafanya ushindani. Lakini siku hizi hivyo vitu sivioni. Siku hizi naona tu mikusanyiko ya watu ni wengi, lakini wanachokifanya pale kwa kweli hakivutii, na ndio maana unakuta tamthilia zimepoteza mvuto, maarifa pia yamewapotea. Sasa sijui hapo niseme ni kukosa wataalamu wa kuwasaidia ama ni kitu gani. Vyuo vipo, eh? Tunacho chuo cha sanaa Bagamoyo, chuo kikuu cha Dar es Salaam tuna idara ya sanaa pale. Baraza la sanaa pale linatoa mafunzo ya muda mfupi, unaona, yani vipindi vifupi vifupi. Niseme kilichoniweka hapa nilipo Hasa sio filamu, ni tamthilia. Ndicho kitu hasa kilianza kunitambulisha mpaka nikawa ninatumika pia kwenye filamu. Tamthilia ya kwanza kabisa ilikuwa ni Tamchungu. Kwa upande wa mafanikio ya kiuchumi kwenye tamthilia, kiza ni kinene. Lakini kwa upande wa filamu kidogo Mungu anasaidia, uchumi unapatikana. Kiasi kidogo cha kubadilisha mboga na kufanya mambo mengine ya ujasiriamali kinapatikana kwa kweli kwenye filamu. Japokuwa bado ni kidogo sana, sio sawa na kwenye tamthilia. Tena tamthilia ambazo tulikuwa tukifanya kipindi cha nyuma, afadhali sasa hivi nasikia wameboresha kidogo, lakini bado haitoshi. Kwa sababu kwanza kwenye tamthilia watu ni wengi. Ile tamthilia lazima mshirikiane watu wengi. Mnapoifanya wachache, bado wachache wenyewe watakuwa ni kwenye watu 10, 15, lakini lengo zaidi kwenye vikundi wakati ule ilikuwa ni kukuza vipaji badala ya maslahi zaidi. Na ndio maana unaona leo kuna kundi kubwa la wasanii wanaocheza filamu. Nimebahatika mwaka jana nilipata tuzo ya msanii bora wa kiume wa Tanzania katika mashindano ya ZIFF, tamasha la ZIFF ambalo linafanyika Zanzibar. Nashukuru sana na namshukuru sana Mungu kwamba nimefanya kazi ya sanaa kwa miaka mingi. Watanzania nimekuwa nikisikia wananipenda, wananikubali sana. Lakini uthibitisho wangu ni nini sasa? Nawezekana tu ukawa unafanya kazi, unasifiwa tu mtaani kwako ama unasifiwa mitaani na kwingine katika Tanzania. Lakini uthibitisho kwamba kweli wewe haya wanayosema Watanzania ni ya kweli ni nini? Ni tuzo. Maana wanapokaa jopo la wataalamu na Watanzania wakakupigia kura na ukashinda pasipo hata wewe mwenyewe kujua umeshindaje, ni jambo la fahari na kujivunia sana. Baada ya kupata tuzo, nimekuwa nikihitajika na makampuni ya waandaaji. Makampuni mengi tu yamekuwa yakinihitaji kushiriki katika filamu zao. Na sasa hivi pia badala ya zile sini, nilikuwa napata sini chache chache kwenye makampuni haya ya waandaaji, lakini sasa hivi natumika zaidi. Napata kucheza sini nyingi zaidi. Kwa hiyo na pato linaongezeka. Mfano kuna filamu nyingi zinakuja, ikiwemo moja inaitwa Twisted. Hii nimecheza katika kampuni ya RJ, inakuja, nimecheza sehemu kubwa tu, na hiyo ninazungumzia kwa sababu ndio iko usoni. Unaona, itatoka siku za karibuni. Nyingine bado waandaaji wanaendelea kuzifanyia mambo ya final touch. Maoni yangu hasa nianze na waandaaji. Waandaaji tunao wengi sasa hivi, lakini nawashauri tuzingatie maadili ya kazi, tuzingatie ubora wa kazi. Hasa hasa hiki ndicho ambacho kitatufanya tuwe juu zaidi. Waandaaji na washauri tutumie wataalamu katika kila jambo linalohitaji utaalamu wa darasani. Na kwa upande wa waigizaji, tuwe serious. Tuwe serious kwa maana ya kuvaa husika ya lile jambo ambalo nini, ile character ambayo umepewa kwenda kucheza pale. Tuache mambo yale ya kusema. Mara nyingi tuna usemi unaotumika huko, ngoja tuchiti au hiyo hivyo hivyo. Hapana, hatuwezi kusonga mbele, hatuwezi kuifikisha hii nini film industry ya Tanzania juu kwa kufanya vitu kwa kubahatisha, kwa kusema hapana, twende tu. Niwaambie kitu kingine, leo hii Watanzania huwezi kuwadanganya. Kwa Watanzania Na watazamaji ambao ndio wadau wetu. Mimi nawaomba watuunge mkono kwa kununua kazi zetu. Mara nyingi tumekuwa na lawama kwa Watanzania kwamba hawapendi vya kwao, hawapendi kazi za Watanzania. Kwa hiyo nawashauri ndugu zangu, uzalendo wa kujenga uchumi wa nchi yako, wa kujenga wasanii, vijana wenu, watoto wenu, ndugu zenu, ni kuunga mkono kwa kununua kazi zao na kuacha kusapoti kazi za nje.
Na hapo ndipo mwisho wa Movie Premier. Tukutane tena kwa wakati na muda mwingine wiki ijayo. Kwa habari zaidi tembelea www.filamucentral.co.tz.